Yes, bana ni Nyundo 50 na Sholo Sholo baria.
Hello we.
Hatari sana. Hivi Sholo, jina lako kabisa kamili unaitwa nani?
Yeah. Naitwa Sefu Mwinjuma Aji.
Ulizaliwa wapi?
Nimezaliwa Dar hapa hapa.
Ulianza lini muziki wako rasmi?
Mziki nimeanza 2010 rasmi.
Nani alikuvutia kwenye muziki?
Wapo wengi walionivutia kwenye mziki, lakini haswa nilikuwa napenda mziki wa mchiliko ambao unatokea mtaani unaitwa Jagwa. Bendi kubwa sana, na msanii ambaye kwa ananifanya nipende mziki ni marehemu kwa sasa anaitwa Jack Simela, ndio alikuwa performance mkubwa au msanii mkubwa katika kundi hilo la Jagwa Music la mchiliko.
Okay, kwa nini uliamua kutumia jina la Sholo Mwamba?
Sholo Mwamba ni Sholo, Sholo ni ndege ambaye tunazoea kuwaona ni ndege ambao ni wanyama yani, umeona bwana. Kwa maana hiyo ambao ni tuseme yani baada ya kukosea kusema Sholo, hiyo anaitwa Sholo. Kwa hiyo watu wakasema huyu hajui kusema, anachapia Sholo Sholo. Kwa hiyo nikaanza kuitwa jina hilo la Sholo, lakini Sholo ni mmoja kutoka kukosea kumtaja yule ndege kuitwa Sholo, nikasema Sholo.
Okay, ni aina gani ya muziki ambao unaupenda Sholo Mwamba?
Aina ya muziki ninaopenda kusema kweli, ipo aina mingi sana ya muziki ninaopenda, lakini kusema kweli mchiliku ndio muziki ninaopenda sana, kwa sababu mchiliku ndio kitu ambacho au ndio mzazi ambaye ameweza kumzaa Singeli.
Wimbo wako kwanza ulikuwa ni wimbo upi na ulikuwa unaitwaje?
Wimbo wangu wa kwanza, nakumbuka kabisa kipindi hicho natokea mtaani. Wimbo wangu wa kwanza ulikuwa unaitwa Namsaka Panya. Namsaka panya nikimpata takoma, kajificha hasi au kajificha chanya, siliki mbwa kumtishia panya, samaki na nyama ni mboga zangu za ngama, zote kabambanya, nashangaza panya, vitu fulani fulani ndivyo wanavyofanya, kama ngoza ndani wanapenda kusafuna, ni ule mkojo harufu ni shombo inawachanganya, panya bwana.
Okay. Wakati Panya ina trend sasa ndo nyimbo yako kwanza, ni changamoto gani ambazo ulikuwa unakutana nazo?
Changamoto zilikuwa nyingi sana mtaani, kwa sababu kwanza tulikuwa tunaenda kuimba singeli au vigodoro katika maeneo magumu, na watu ambao tulikuwa tunawaimbia ni watu wa mtaani. Kwa maana hiyo kama unavyojua tabia za mtaani, wengi wanakuwa ni masela, yani wauni. Umeona, muda mwingine unaweza kuwa msanii na nani, lakini watu wengine wakataka kukuletea mambo ya kinyonge, wewe wa kuibia, wa kupiga, kufanya hivi, kwa sababu unapoenda kuimba unakuta sawa sawa watoto wa kike wanakuwa wanakushangilia. Kwa hiyo kuna wengine hawapendi vile, mwingine ana demu wake, kwa hiyo anamshangilia huyu hivyo yani. Na mara nyingi sana wasanii wanakuwa wanapigwagwa, umeona bwana, kutokana kama hivyo. Yeah.
Familia yako ilikupokeaje kwenye kazi yako hii ya muziki wa Singeli?
Mimi kusema kweli, hususani mzazi wangu wa kiume ambaye ndio mlezi wangu, lakini sasa hivi ni marehemu na mimi ni yatima, umeona bwana. Lakini babangu haliweza kunisapoti moja kwa moja kuingia kwenye mziki, kwa sababu mtaani napo mimi nilikuwa sio na mwendelezo mzuri sana wa kuishi na jamii yangu, kwa sababu nilikuwa na tabia ambazo hazipendezewi ndani ya jamii yangu. Kwa hiyo zile purukushani za baba kwenda kuambiwa lipa hiki mwanao amefanya hivi, lipa hivi mwanao amefanya hivi. Kwa hiyo nilivyoanza kuingia kwenye mziki, baba alishukuru kwa sababu ameona njia nzuri naweza kupita.
Ni msanii gani ambao unamkubali nchini Tanzania, Sholo Mwamba?
Nchini Tanzania msanii ninayemkubali ni Professor J, kwa sababu moja kwa moja mtu ambaye aliweza kuona kipaji changu na moja kwa moja aliweza kusema kwamba tunaupeleka mziki wa Singeli kwenda international, acha kubeba mapanga masela, sema mapanga no. Na kweli kama unavyoona sasa hivi Sholo Mwamba, au sio bwana? Na vitu vingi sana vya kujimwambafai katika mziki wangu, umeona, na biashara, nalea watoto wangu, umeona bwana, nalipa ada za watoto, nalipa sehemu tofauti tofauti, lakini kupitia hiki hiki mziki. Light ingekuwa sio mziki, na mimi hata sasa hivi jamii ingekuwa nipo nao tofauti.
Okay. Unashirikiana na wasanii gani ambao unawakubali sana na unatamani uendelee kushirikiana nao kila siku?
Hawa wasanii wengi sana sana sana. Ukiachilia wasanii wa Bongo Flava, yupo kama mtu kama Mr Blue, yupo mtu kama Chege Chigunda, umeona bwana, yupo mtu kama Linex. Yani kuna watu wengi sana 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 sana. Hawa majanti kama unavyojua, Tandale nyumbani, Diamond mtu wangu, umeona bwana, wa karibu sana. Kija kuangalia Ally Kiba ni mtu ambaye wa karibu sana, umeona bwana. Harmonize ndo kama vile unavyojua nimeshafanya naye paka audio hivyo yani.
Okay. Sholo Mwamba, nimesikiliza historia yako, umeeleza vitu vingi kwa uchungu sana. Ni kitu ambacho nilitamani sana kukijua kwako Sholo Mwamba sasa hivi. Ni wimbo gani ambao umebadilisha maisha yako?
Wimbo ambao ulibadilisha maisha yangu ni kama una geto mwanangu onyesha funguo. Yeah.
Okay. Huo ndio wimbo uliobadilisha maisha yako. Mashabiki wako wanakuvutia kwa kitu gani?
Mashabiki zangu wananivutia kwa sababu wanajua maisha ambayo mimi naishi, hali yangu ambayo nipo nayo, na ndio maana unakuta hata muda mwingi sana sio mtu wa kuonyesha vitu vyangu vya ufahari, kuwaambia mashabiki zangu kwamba sasa hivi mimi nina hela, mimi hivi, mimi sijui hivi. Mashabiki zangu wamenizoea katika hali yangu ya utulivu, hali yangu ya kuwaonyesha kwamba bado ninahitaji support yao, na ndio maana mashabiki zangu nipo nao bega kwa bega mpaka leo.
Unapata wapi inspiration ya nyimbo zako?
Inspiration ya nyimbo zangu kikubwa zaidi, kwanza mimi siimbi vitu vingine tofauti na maisha. Mimi naimba maisha. Unavyoona kama sasa hivi ukimuuliza mtu kama una geto onyesha funguo. Kwa hiyo ukienda tu maskani ukamwambia onyesha funguo, inajulikana kabisa ni kwamba wewe mtoto wa kiume, mwanamke lazima upambane, uwe na sehemu yako ambayo unapofika usiku lazima uende ukajihifadhi, ujue sehemu gani naweza kuweka ubavu wangu nikalala nikaenjoy. Na ndio maana akasema kama una geto onyesha funguo. Mimi siimbi nyimbo za mipasho mipasho, si shoga yangu fanya ule kazi yako ngumu, hizo sio nyimbo zangu.
Okay.
Yeah.
Tito umekuwa ukimtaja sana kama DJ wako bora. Ni producer gani ambaye unapenda kushirikiana naye kwenye kazi zako?
Producer ambaye napenda kushirikiana naye ni Mesen Selekta, lakini sasa hivi kama unavyojua maproducer wapo wengi, kuna Ayo Kenny, kuna Good, lakini mtu ambaye napenda kabisa kushirikiana naye moja kwa moja ni Mesen Selekta. DJ Tito ni DJ wangu, umeona, ambaye napoenda kwenye show zangu na uandaji wa mziki wangu kwenda kurekodi, yeye ndio anahusika, lakini sio mtu ambaye anaproduce mziki hivyo.
Okay, una ujumbe gani kuambia vijana ambao wanatamani kujiingiza katika muziki wa Singeli, Sholo?
Vijana kwanza kabisa singeli au mziki wenyewe kwanza unahitaji nidhamu, mziki unahitaji uwekezaji. Umeona bwana, kwa maana kama moja kwa moja naposema nidhamu, hata pesa yenyewe ambayo unaweza kuipata inahitaji elimu nayo jinsi ya kufanya nini, ya kufanya matumizi yake. Kwa hiyo inahitaji elimu, inahitaji nidhamu. Unapopata pesa ujue ni jinsi gani ya kuitumia. Vile vile unapopata nafasi ujue kwamba mimi tayari nishakuwa msanii, ni jinsi gani natakiwa niishi na jamii yangu.
Okay, kati ya show na studio unapenda nini zaidi?
Kati ya party na studio, yani kati ya party na studio kusema kweli mimi napenda sana studio, na kama unavyoona katika maisha yangu hata marafiki zangu na watu ambao wanazunguka karibu wanajua mimi sio mtu wa kwenda sana kwenye mapati. Umeona bwana, ni mtu ambaye napenda lifestyle yangu hii ambayo nipo nayo, na mimi ni Mwenyezi Mungu ndio nani, kwa sababu hata paka sasa hivi kati ya Ronaldo na Mo Dewji, umeona Watanzania wanaweza hapa wakashangaa, umeona, au mtu asielewe anaweza akashangaa, lakini kati ya Ronaldo na Mo Dewji, Ronaldo amfikii Mo Dewji. Kwa nini? Kwa pesa. Mo Dewji amewekeza pesa zake, ana biashara tofauti tofauti nyingi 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 nyingi, lakini Ronaldo tumemzoea kwenye biashara yake ile ile moja ya nini, ya mpira. Kwa hivyo hivyo unavyomuona Sholo Mwamba ndio anakwenda kama Mo Dewji, unajiwekeza wekeza sehemu nyingi nyingi tofauti tofauti, ili ukija kuangalia asilimia ya utajiri wako mtu atakwambia huyu ana utajiri wa mazingira haya na haya na haya na haya. Kwa hiyo hivyo.
Ni show gani ambayo huwezi kuisahau katika show zako zote?
Kusema kweli show ambayo naweza nisisahau ni show ambayo nilifanyaga muda mrefu sana, lakini ilikuwa ni tamasha ambalo linaitwa Fiesta. Umeona, ambayo linaandaliwa moja kwa moja na media ya Clouds. Hii ni tamasha ambayo kusema kweli mimi kwangu moja kwa moja siwezi kusahau, na hiyo tamasha niliweza kufanya uwanja wa Taifa. Nilikuwa mtu wa mwisho kabisa kuperform kwenye hiyo stage. Umeona bwana, watu wengi sana waliperform na niliperform asubuhi kabisa. Na Mungu alijalia mimi ndio nikawa nyota ya mchezo wa siku hiyo, kwa sababu kijiji chote mimi ndio niliweza kukichezesha tena asubuhi, na watu wameshachoka, mvua ilizilinyesha. Umeona wasanii wakubwa unawajua wewe wa Tanzania waliimba, lakini nilivyofika zamu yangu tena asubuhi nilifanya vizuri sana.
Umewahi kukata tamaa?
Kusema kweli sijawahi kukata tamaa, na nakutana na vikwazo vingi sana, vipingamizi vingi sana, lakini sijawahi kukata tamaa.
Ni mafanikio gani makubwa ambayo umeyapata sasa hivi kwenye muziki wako?
Nashukuru na grocery zangu mbili ambazo zinaniingizia kipato, na bodaboda zangu, na gari zangu, umeona bwana, na kiwanda cha matofali, vile vile na viwanja 12 ambavyo vipo maeneo ya Kisarawe huko, na sasa hivi najihusisha na masuala ya kulima, umeona bwana. Kwa maana hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, na bado ndoto yangu haijaenea.
Una mpango gani wa baadaye?
Mpango wangu wa baadaye kusema kweli ni kuwa na Kampuni yangu ambayo itaweza kuzalisha vipaji tofauti tofauti. Umeona bwana, nikafanya kazi zangu kwa kujiamini na ukubwa wangu ambao nahitaji ukatimia.
Ungependa mashabiki wakukumbuke kwa jambo gani, Sholo?
Ningependa mashabiki wanikumbuke kwa matamasha mengi mengi. Kwa mfano kama ukiangalia, mimi ndio msanii ambaye nimeweza kumchezesha hayati, umeona, ambaye alikuwa rais wa Tanzania, umeona bwana John Pombe Magufuli. Hiyo mpaka leo historia yangu kama hiyo haijaweza kuvunjwa. Kama nilivyokuambia mwanzo, nimeshawahi kuweza kuperform asubuhi kabisa. Umeona bwana, na wasanii wakubwa walisha. Kwa hiyo nimefanya rekodi nyingi sana ambazo hata kwa wasanii wa Singeli wanapiga piga sana makelele, na wasikia sana wasanii wa Singeli wanapiga makelele, lakini hawezi kuvunja rekodi zangu ambazo mimi nimefanya nini, nimeziweka. Mimi nimeanza kuimba mziki kabla sina ndevu, lakini mpaka leo unaona na ndevu. Kwa hiyo ni jinsi gani ambayo nimeweza kupambana vita vikubwa sana, na ndio maana nasema hakuna mtu ambaye ananiwekea pingamizi au nikakaa kwa kuhofia hofia.
Je, una EP au albamu yoyote?
EP nimeshatoa, lakini mipango ambayo ipo njiani, na kama unavyoona nimekuwa kimya muda mrefu, kwa muda wote watarajie kitu chochote, kama ni album, kama ni EP.
Kwenye nyimbo zako ni nyimbo gani ambayo unaipenda zaidi?
Aise, nagoma hilo na Mnigeria mmoja, kwa maana hiyo watu tu wasije kusikiliza tuna vitu vizuri. Umeona bwana, vile vile na majianti ambao nimefanya nao hapa hapa Bongo. Kwa na nyimbo nyingi sana kwenye akaunti yangu ya muziki.
Okay, unatumia muda gani kutengeneza wimbo mmoja?
Mimi kusema kweli, yani situmii sana muda mrefu sana kutumia muziki, na muziki mimi sifosigi. Umeona bwana, yani muziki mimi ni hisia, hisia zangu zinapokuja nataka niandike kitu hiki, kinapokuja ndo hapo hapo basi namaliza muda huo huo.
Okay, ni kitu gani kinakukera kwenye muziki?
Kitu ambacho kinanikera kwenye muziki ni wasanii wenzangu, hususani hawa wasanii wa Singeli. Hawaheshimu madaraja ambayo wenzao wamewatengeneza. Umeona, kwa mfano nakuta kama sasa hivi madogo janja wengi sana ambao wapo kwenye game wana vijitabia vya kimiesho miesho, kila mtu anataka kujifanya yeye ndiye mkubwa, kila mtu anataka kujifanya yeye mkubwa. Hapana, ukubwa ujipi wewe, ukubwa unapewa na mashabiki. Umeona bwana, kama sisi wengine naweza kusema kwamba sisi tumeumbwa, yani sisi Mwenyezi Mungu ametuumba. Umeona bwana, kwa maana hiyo kama Mwenyezi Mungu ametuumba, basi alijua kabisa kwamba kuna mziki utakuja kuwa wa Singeli, na hivi viumbe ndio vitakavyoenda kutengeneza madaraja ambayo wengine watakuja kuyarukia hayo madaraja hayo hayo. Kwa hiyo ngazi ambazo sisi tumeziweka ni kubwa. Hawa wadogo wengine ambao wanafanya game ya mziki wa Singeli wanatakiwa waheshimu kwamba kuna madaraja wakubwa wameweka. Kwa maana hiyo wanapoletewa maiki kama hivi, wasiwazungumzie vibaya wakubwa, wanatakiwa waongee kwa nidhamu kwamba tunakubali wakubwa waliweka madaraja yao, lakini huu ni kipindi chetu, inabidi tufanye nini? Tufanye game. Lakini wakubwa disiplini au heshima yao ibaki pale pale pale, isije kuwa eti oh si vina vile. Sema mimi nashukuru madogo hawaniongelei, wanakuwa wanaongea wenyewe kimpango wao. Umeona bwana, ingekuwa wananiongelea basi ujue siku yoyote ungekuja kusikia mtoto yoyote mmoja shamtia hata mgumi wa roho.
Je, unapenda kolabo?
Kolabo napenda sana kwa sababu kidole kimoja unaambiwa kivunji chawa. Umeona bwana, kidole kimoja kivunji chawa. Kwa maana hiyo umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.
Unapenda kuandika mwenyewe nyimbo zako au kuandikiwa?
Kama unavyosema mziki ni hisia, na kama nilivyokuambia tena kwamba kidole kimoja kivunji chawa. Unapokuwa na watu wengi, hata unapoingiza sauti studio huwezi kukaa peke yako, lazima ukae na watu ili wakusaidie mawazo.
Ni nani anakusomea kwenye kazi zako za muziki?
Ni marafiki zangu vile vile, watu wangu wa karibu na management yangu ambao nafanya nayo kazi. Kwa hiyo hiyo ndio inasimamia kazi zangu.
Unapenda kufanya live performance?
Napenda sana na moja kwa moja Singeli ni live performance, kwa sababu hatuimbi kwa kutumia playback, tunaimba kwa kutumia live pale pale.
Una hobby gani mbali na muziki?
Obi ambayo nipo nayo nyingine ya muziki, mimi napenda sana football, napenda boxing, umeona bwana, vile vile na napenda sana mazingira, yani kwamba driving, najua napenda sana kudrift, yani napenda sana hivyo.
Ni chakula gani unakipenda zaidi?
Wali marage.
Eh?
Wali marage.
Unapenda timu gani?
Sisi ndo Yanga.
Watoto wa Jangwani.
Unapenda kuvaa style gani?
Mi napenda normal tu yani, kidogo tu yani, kidogo tu yani.
Ni ndoto gani ambayo unatamani kuja kuitimiza Sholo Mwamba kwenye maisha yako?
Ndoto ambayo napenda kuja kuitimiza ni kwenda kuifanya singeli ikawa kubwa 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 zaidi na zaidi, na kama unavyoona Ulaya kuna wenzetu wameshajiwekea vitu vyao. Kwa mfano ukizungumzia pop unamzungumzia Michael Jackson, ukizungumzia reggae unamzungumzia Bob Marley. Kwa hiyo napenda na mimi siku moja kwamba singeli top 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 number 1 Sholo Mwamba.
Okay.
Yeah.
La mwisho, usingekuwa msanii ungekuwa nani?
Aise, kusema kweli singekuwa msanii, ningekuwa kibaka mmoja hatari, kwa sababu niko yani uko shuleni kwenyewe kwanza kwa wananiogopa, uko mtaani mwanangu ndio kwa usiseme. Umeona bwana, yani au sungusungu wenyewe walikopo akija kwangu, yani mimi hawaningoi, hawafanyi nini, kwa sababu alinikuta na jahazi langu nimekaa nalo watoto wa lodi. Oya, ilikopo sio poa hiyo miaka hiyo.
Ni ndoto gani ambayo hujatimiza Sholo?
Aise, nikuwa tajiri tu.